Chimbuko la Tutatoboa ni nyanda za juu kusini, lakini t-shirt za Tutatoboa zimetoka Dar es Salaam ukiwa huku Dar, kule zinawafikia vipi?
Yeah. Yani hapa kwanza tutazitawanya sehemu zote kwa sababu hizi zinakuja kwa order. Ukiingia tu kwenye page ya DNASSE DNASSCHTZ pale Instagram unakuta na full information. Kuna namba ya simu pale unaweza ukapiga, unataka t-shirt yako ya Tutatoboa. Yeah, utapata kila kitu. Target yetu kubwa ni kuhakikisha tuna penetrate kila kona. Tuta penetrate vipi? Mtu akiona t-shirt atataka kujua mwenye t-shirt nani, kwa nini, si unaelewa? Mwisho siku ni msanii hivi na hivi, kwa sababu Tutatoboa ni t-shirt ambayo hata ukitembea ukifika hapa na hapo utauliziwa sana. Wanangu wote wa karibu ambao walikuwa nazo utasikia mpenzi wake kachukua, huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. So unaona kabisa ni kitu kikubwa, yani ni message kubwa. Mtu akisoma tu ili neno, kuna kitu, kuna alamu inagonga, atataka kujua nani, kumbe ni msanii, anaenda kuisikiliza nyimbo. So hivyo, na ukubwa wa nyimbo pia nimeona sina cha kuipa, nimeona niiletee t-shirt. Kwa sababu ile ni nyimbo kubwa ambayo imewagusa wengi, viongozi, si unaelewa, mabongo movie. Yani shout zangu nyingi nitazitoa kwa Bongo Movie. Bongo Movie wamekuwa wananisupport sana wakiwa malocation huko, ni tutatoboa, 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 tutatoboa. So mimi sina zawadi kubwa ya kuwapa zaidi ya kuwaletea hizi t-shirt. Hivyo nitawajua mashabiki zangu zaidi. Yeah.
Remix imetoka kwa maelezo yao, nafikiri wale ambao wanahitaji watakucheck tu na wataipata Tutatoboa t-shirt na wao wakapendeza kama ambavyo sisi tumependeza hapa sasa hivi. Remix imetoka bana. Katika kudadisi dadisi kwangu sana nikana kuuliza kwamba nani na nani yupo kwenye remix, ukanificha sana. Kumbe ni Stamina na Nacha.
Kabisa, kabisa. Mi nadhani kitu kizuri, ndio maana nisema mwisho wa siku watu ni kwa karibu tuna peji zetu, kwa sababu tuna mengi ya kuongea na jamii. Jamii ndio inayotupokea, jamii ndio inasikiliza nyimbo zetu. Kwa hiyo tuna mengi ya kuongea na jamii ili tuweze kufika. Yeah.
Kwa nini Stamina na Nacha kwenye Tutatoboa remix? Ni kwamba kwa kuna urahisi wa kuwapata au ni moja kati ya watu ambao unavutiwa na muziki wao?
Oh, cha kwanza kabisa naweza nikasema Nacha na Stamina sio rahisi kuwapata. Tutatoboa ndio imewafikia wao. Then mimi nilivyokuja tuka connect kidogo, mara kwanza ilikuwa nifanye na Nacha tu. Lakini siku tuna rekodi Stamina akasema, mbona kitu hii mashine nimekuwa naipenda kila siku naisikia sana, acha na mimi nitie baraka zangu. Hivyo ngoma hilo likatoka hivyo, all in all. Mwenyezi Mungu anajua ni namna gani anavyotubariki.
Sawa sawa.
Yeah.
Session ilikuwa ni ya pesa ngapi?
Siwezi nikasema pesa. Hii naweza nikasema kwa mimi hapa nilipo sina hela ya kumlipa kubwa Stamina, kumridhisha kutokana na heshima au na Nacha kwa heshima walizozitengeneza na nafasi walizonazo. Kuna wasanii wa kuwalipa unaweza ukawalipa, lakini kwa sehemu waliofikia kina Stamina ni baraka zao. Huenda ndio maana hata remix imepokelewa sana mtaani. Ni ngoma ambayo ina hang nyanda za juu kusini huko hakukaliki. Si unaelewa? Na Tanzania kwa ujumla tumekichafua mbaya. So all in all ni blessed tu hivyo. Yeah.
Baraka.
Baraka za kutosha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijajua ameona nini kuniletea Tutatoboa. Ila I believe yani na enjoy sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulifanya video yake lakini ukaona si vibaya pia ikawa na video nyingine. Tutatoboa ile original ilikuwa na video yake. Hii remix investment fulani hivi pesa zimetoka DNASSE.
Tunarudi tena, sisi ni watoto wa kimaskini. Tunafanya huu mziki kwa ajili ya kuwashawishi wenzetu kutoka kwenye umaskini kuelekea sehemu nyingine. Hii ni moja ya video ambayo nimechangiwa tu na watu. Si unaelewa? Bana, ya ukubwa wa hii nyimbo haitakiwi kuenda plain. Mimi nilikuwa sina hela kabisa. Si unaelewa? Watu wakanichangia, mwisho wa siku hivyo ndo video imetoka. Kwao ni watu, upendo wa watu wanataka kuhakikisha tunapata kitu. So tuko hapa kwa ajili ya baraka za watu. Na ndio maana mimi unaona chochote ninachokipata lazima nirudi kwa jamii, kwa sababu I believe nina baraka zao nyingi na nahitaji baraka zao nyingi ili safari yangu ya mziki iwe kubwa zaidi.
Huku waona wasanii wengine wa hip hop mpaka au watu gani ambao uliwafikiria mwanzo lakini baadaye mawazo yako yakaja yakabadilika?
Hili sijapanga kulizungumzia saa hizi, ila na wish nitakuja kulizungumzia.
Tena umeleka kwenye mabano.
Yeah. Tukae tu.
Ila DNASSE una usiri mkubwa.
Hapana, mwisho wa siku sisi tunatafuta maisha, tunahangaikia.
Hivyo tunajitafuta, bado hatujajipata.
Ili mashabiki wapate wanachokitaka.
Wapate, lazima watufuatilie, wawe karibu na sisi, wajue DNASSE ni mtu aina gani. Hivyo kuna siku nitakaa hapa nitaongea kwamba bana, tuombe Mwenyezi Mungu kwanza tuisupport, tutatoboa tuone natupeleka wapi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwako tunaweza tukasema sasa hivi Jay Melody ndo mfalme wa generation yake kutokana na kile ambacho ulikishuhudia kwenye show yake.
Yeah. Inawezekana ikawa hivyo. Iko yani naweza nikasema iko hivyo kwa sababu kwa mtu yote aliyofika kwenye show kuna kitu atakuwa ameona. Ni show kubwa sana. I believe sio wote wana uwezo wa kufanya kitu kama kile. Tayari Jay Melody ashakuwa na generation. Sasa generation inayofuata inawezekana ni DNASSE. Inawezekana ni DNASSE. Kwa all in all ni kuomba support. Si watoto wa kimaskini, tumetokea maisha ya kawaida mpaka hapa tulipofika ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake na support ya watu walio chini. Can you imagine watu kama wana uwezo wa kuchanga kidogo kidogo mpaka tunaenda tunashoot video. Hivyo sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. It means yani tuna mengi ya kufanya na I believe tutafika tunakoenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi umeanzisha zako labda tutatoboa concert, afu ukaalika mastaa na taarifa zako wakawa wanazo, lakini wao hawakukurudishia majibu kwamba hawataweza kuhudhuria kwa sababu fulani fulani. Wewe likitokea tukio kama hilo unalichukuliaje wewe yani?
Ni simple tu kama Stamina kuto kuwepo kwenye video yangu. Si unaelewa? Ni simple tu kama Stamina kuto kuwepo kwenye video yangu. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu anapokubariki anakupa na stage pia. Kuna time anaweza akakupa kitu ukaona kama mbona naumia, kumbe ni baraka pia. Muda mwingine ni kukufunza ili ukomae. I believe nimeamua kufanya mziki, niko tayari kukabiliana na changamoto zozote ambazo zitanitokea kwenye mziki wangu. I'm ready. Yeah.
Lakini Stamina tukimpigia simu anapokea simu yetu.
Anapokea. Anapokea. Anapokea.
Mbona kama imekaa inaingia kama inataka kutoka hivi.
Anapokea.
Kakimbia.
All in all, yani ni changamoto na inatakiwa tuzikabili sisi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu yupo na tunaendelea kupambana, I believe tutatoboa.
Jana mmewasiliana?
Na Stamina? No.
Juzi?
No.
Wiki moja iliyopita?
No.
Stamina kakimbia baada ya mistari kuwa mingi. Na video imeshtua hapa hapa da.
No. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu na tunaamini Mungu ana makusudi, lakini pia my brother lazima, brothers lazima watuoneshe kwamba game sio rahisi kama mnavyofikiria. Unajua kuna vitu ukivipata tu unaanza kutake easy. Amenifanya kinamna moja au nyingine kutokuwepo kwa video, kutokuwepo kwa Stamina kwenye video yangu, amenifanya nitambue thamani ya muziki. Kwa hiyo nimeanza kuona thamani, yani naanza kuiona kumbe, kumbe hivi hivi hivi. Kuna vitu vingi sana nimejifunza, so I believe all in all, Mungu atusaidie tu, tutafika tunakoenda.
Pole sana bwana. Uko ulii kweli kwenye hiyo miwani maana sikuoni hapa. Machozi hayatoki.
Hayatatoka, lakini sasa ni changamoto ambazo kifua changu kimekubali kukabiliana nazo, na kwa sababu nina nia, kuna siku watatuona namba moja, inawezekana hii ikaja ikawa kumbukumbu kwamba wakati tunaongea hivi tulikuwa hivi na nao tuko hivi.
Sawa sawa.
Tunasaidiwa na watu walio chini, tumetoka maisha ya chini, tunaamini tutafika juu.
Bana Stamina, taarifa ikufikie bana, tulipambana kuitengeneza Tutatoboa remix, lakini kwenye video haujaonekana. Tunakusikia sawa, lakini mashabiki ilibidi wakuone. Hakutoa hata excuse yoyote.
Mashabiki zangu I say, nashindwa kuongea, ila all in all kwamba mashabiki zangu tu watambue tu kwamba muziki una changamoto, muziki una mambo mengi. Unapofanya hili mwingine anafanya hili, hivi na hivi. Kuna siku nadhani tutakuja tutafunguka sana, ila all in all ni baraka, ni hatua nilofikia ilikuwa inanibidi niyapitie haya.
Hiyo isikuvunje moyo bwana, tuendelee kufanya muziki mzuri.
I believe tutafanya muziki mizuri, ipo mingi. Tunahitaji tu sikio la watu.
Spotlight.